Tena tumerejea na leo tunaenda kuweka kola na mkono. Sehemu tulipoishia, tuliishia sehemu ambapo tulikuwa tunapima, tulipima vipimo vyetu. Kama ulifuatilia vizuri, angalia namna ambavyo tulipima hapo nyuma ili tunapoenda kukata ile kola yetu. Twende sambamba na wewe. Sasa kama tulivyopima, kigozi ni hiki hapa. Hiki ni cover, unaita cover ya kola. Cover ya kola ambayo inakaa nyuma hii hapa. Kama hauna kigozi kama hiki, tumia kitambaa cha kawaida. Kitambaa kile cha kawaida kifanye mshazali. Unaelewa? Ukifanya mshazali alafu ndio uje upime vipimo kama tunavyopima kwenye kola. Uitumie kama kigozi chako au kama cover yako ya kola. Sawa eh? Kama huna, tengeneza kitambaa ambacho kinavutika katika mshazali, kipime hivi, alafu utakuja kuipachika kola itakaa vizuri. Sawa? Lakini sisi ambao tume advance kidogo tunatumia hivi vitu ambavyo vinatoka nje. Sasa unapiga mstari kwanza hapo. Tafuta square yako. Kwa chini hapa tulipata 11.5, yaani 12 kasoro, unaiweka hapa. Ukishaiweka hapa, ile upana pale kwa ndani tulipata inchi 3. Angalia vile vipimo tunapoviweka, unaviweka hapa. Sehemu ile ya mwanzo kabisa, ile ambayo acha kwenye piki, ile sehemu ya kola inapoanzia tulipata 14.5. Hii hapa naiweka hapa 14.5. Kwa hiyo itasogea kidogo, 14.5. Halafu kwa juu kabisa pale tulipata 13.5. Hii hapa 13.5. Halafu sasa hapa utatoa robo tatu, hapa utaweka inchi 3, sawa? Au utaweka rula yako ile ya shape namna hii. Alafu hapa pia utaiweka rula yako ile ya shape namna hii. Umeona? Inakuwa kama haijaleta shape vizuri, unaiweka tena. Kushinda unaishape vizuri hapa. Hapa kola yako tunakuwa tayari tumeshaipata. Angalia tunapokata hapa. Kishamaliza hapa, kola yetu si ndio hii hapa? Si ndio hii hapa? Tunakuja kuhakikisha vipimo vyetu sasa kwamba hapa inabidi tuwe na 11.5, imezidi. Kwa hiyo tunapunguza kidogo. Tunapunguza kidogo 11.5. Kwa hiyo unapunguza hapa na hapa. Kwa hiyo unapunguza kidogo hapa na hapa kidogo. Hapa inabidi tuwe na 14.5, hapa imetosha. Hapa inabidi tuwe na 13.5, hapa imezidi. Kwa hiyo tunapunguza pia na hapa. Sasa unahakikisha sasa kama vipimo vyako viko sawa. Unaona hapa ni 12. Kwa hiyo inabidi tubaki na 11 kasoro. Kwa hiyo hapo utapunguza kidogo, usipunguze sehemu moja. Hapo utapunguza kidogo na hapo utapunguza kidogo. Kwa hiyo ukija kupima inatakiwa ubakize 12 kamili. Umeiona hii hapa. Kumbuka wakati tunapima tulikuwa tunaongeza. Kwa hiyo hapa hatuongezi chochote. Wakati tunapima pale kwenye nguo tulikuwa tunaongeza. Kwa hiyo hapa hatuongezi chochote. Sawa? Kwa hiyo hapa inatakiwa upate 14.5. Hii hapa ipo. Huku unatakiwa upate 13.5. Hii hapa. Hii nayo inatakiwa ipungue kidogo na hapa kidogo. Kwa hiyo tunachokifanya tutakuja hivi. Tutakuja hivi. Hapa tutapunguza. Alafu pia na hapa tutapunguza kidogo. Namna hiyo.
Kisha hapa kama kuna inchi 3 pia, umeona hapa imezidi pia inchi 3. Kwa hiyo hapa pia utapunguza. Kwa hiyo kisha punguza hapa inakuwa mswano. Kwa hiyo automatic na hapa utapunguza. Hakikisha unakata vipimo ambavyo ni exact, kwa sababu kule tuliongeza. Sawa wapendwa katika Bwana. Sasa ukishamaliza hapa, hii ndio unaenda kuiweka kwenye nguo yako sasa ambayo umeshaiandaa. Kwa hiyo kitambaa yako ya nguo yako, kitambaa yako ya maliza, unakuja kuangalia hii sehemu ndio itakaa kwa juu. Kwa hiyo unakuja unakandamizia kwa hapa. Sawa? Unaikandamizia kwa hapa. Kwa hiyo hii sasa hii unayoikatia hii unaizidisha kidogo kwa sababu tunaenda kuigeuzia. Kwa hiyo utakata kwa kuzidisha huku, hata kuilinganisha sawa, huku utazidisha kwa sababu baadaye utakuja kuichongea. Unaelewa? Namna hiyo. Ukishamaliza sasa hii utaiwekea canvas. Hii utaiwekea canvas ili ikae unyama. Yangu ile binding kama kawaida unaikata kwenye mshazari. Kitambaa chako unakiweka mshazari, kinakuwa kinavutika namna hiyo. Umeona? Na kisha kinavutika vizuri kabisa. Kwa hiyo huu ndio mshazari wetu, tunakata. Nakata. Leo mkasi wangu siupati kabisa, kwa hiyo kuna kitu kinakosa hapo. Kwa hiyo mikono kwa sababu ni miwili, tutakuwa na binding mbili namna hiyo. Kwa hiyo utainyosha namna hii binding yako hii ni kwa ajili ya kuweka kwenye mkono, japo kuna zile special ambazo zinanunuliwa, lakini sisi huwa tunatengeneza tu na zinakaa vizuri namna hii. Alafu nakunja hivi tena. Naweka namna hii, naweka namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivi vitu vilivyokaa. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, unakuja kugundisha ile kola yetu. Unachukua canvas yako, canvas yako pendwa. Canvas yetu ni ya mchongo, lakini tutaenda nayo tu hivyo hivyo. Hapo umeshagundisha canvas yako ile kitambaa ambayo ni kola yenyewe. Sasa tunakuja tunageuzia hapa kwa juu hapa namna hii. Unashona hapa.
Alafu nakatia namna hii ili unapogeuzia pageuke vizuri. Kwa hiyo unaendelea namna hii. Kwa kipengele kinachofuata, umeona kishageuka hivi, tutaenda kuinyoosha hivi. Tukishainyosha hivi, tutaigeuzia, tutakatia hapa. Kwa hiyo tutaenda mezani. Tukishamaliza hapo sasa, tunakuja kwenye mikono hapa. Mikono yetu tushaiandaa kama unakumbuka. Kama hujaangalia video, nenda kaangalie namna ambavyo tulifika katika hatua hii. Tulienda hatua kwa hatua kabisa mpaka tukafika hatua hii. Sasa tukishamaliza hapa, sehemu inayofuata ni ya kipengele cha hii hapa. Unapiga mstari wako hapa ili kuzuia hii siliki isishuke chini. Sawa. Alafu unapiga uzi wako wa kutengeneza linda yako ya kwenye mkono, yani zile malinda. Unapiga mstari wako kuanzia hapo. Kwa makini kabisa, huu uzi unapigwa mwishoni ili unapokuwa unavuta usichanganye kabisa. Unaishia hapo. Ukishamaliza hapo na ukishamaliza hapa unavuta hivi vizuri kabisa. Unaona? Unavutia vizuri kabisa, unatengeneza shape fulani hivi ya mkono ambayo haina malinda. Usiweke malinda hapa tafadhali, maana ukiweka hapa kuja kuweka kwenye koti yako hayatatoka. Malinda bora uweke huku chini, unaweza kang'ang'aniza akatoka, lakini kwa hapa mbele ndio shape yenyewe. Koti kishakamilika nitakuonyesha. Sasa tunakuja hivi, tunakuja hivi, linda zako nzuri kabisa, unatengeneza shape yako ya mkono vizuri kabisa, namna hii, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Yes. Sasa ukishaona kametengeneza kamgongo fulani hivi, kamelala vizuri, kameinama vizuri, unaweka ile binding sasa ambayo tulikuwa tunainyosha pale. Although zipo binding ambazo unaweza kununua ukaweka tu zikakaa vizuri, lakini sisi tunazo kabisa man made. Sasa hapo sasa binding yako inaanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo unachukua moja, kumbuka tulitengeneza mbili, unachukua moja, kisha moja unaianzia hapa, inaanzia hapa. Kwa hiyo ukishaianzia hapa inaishia hapa.
Ishia hapa. Kwa hiyo umeona kabisa namna mkono ambapo umekaa vizuri tayari kwa kuwekwa kwenye nguo. Kwa hiyo tayari mkono wetu tushatengeneza round vizuri, unaona kabisa. Tukishamaliza kushona pale mezani, tunakuja tunainyosha hii hapa. Tukishainyosha vizuri kabisa, tukishainyosha vizuri kabisa, tukishainyosha vizuri kabisa, tayari kwa kwenda kuipachika hapo. Ukishafanya hivyo, unakatia sasa. Unakatia kwa kulinganisha pote. Sasa hii tunatengeneza kola ambayo ni simple way. Kuna kola ambayo tutakuja tunakata hii naungwa hapo napiga, utaona tutaendelea kaa na Suitland, utajifunza mambo mengi yanayohusiana na nguo. Ila kwanza sasa hivi jua kwanza hii, jua kwanza hii hapa, tena tukashone basi. Ndio kama hivyo unavyoiona sasa hivi. Kwa hiyo tutakuja tutashona hapa mpaka hapa, tutaacha sehemu ya kushonea. Tunashona hapa pia mpaka hapa, tutaacha sehemu ya kushonea. Kwa hiyo tunafanya kama kugeuzia fulani hivi hapa hapa mpaka hapo, tunaacha sehemu ya kushonea tu. Tukishamaliza hapo, tunakuja tena hapa tunairudisha hivi na huku pia tunairudisha hivi. Kwa hiyo hakikisha hii kigozi haitokezi kwa nje, wala hii haitokezi kwa nje. Kwa hiyo una work smart. Kisha kuwa hivi, tunachukua nguo yetu sasa. Nguo yetu ni hii hapa. Hii tutaishonea hapa hapa mpaka hapa. Hapo tena tutarudi upande wa pili tutashonea hivyo. Kwa hiyo twende sambamba uone maajabu. Sio maajabu, ni vitu tu ambavyo ukikaa unaweza ukafanya tu fresh bila shida. Ukishamaliza hapo inakuwa namna hiyo, umeona. Halafu unageuza tena huku, hakikisha hujaigeuza. Ukigeuza hivi utashangaa unafumua tena, unaelewa? Kwa unageuza tena huku, unanyosha hivi.
Ukishamaliza hapa, umeona inapokuwa inakuwa unyama namna hiyo. Ukishamaliza sasa hapa unageuza huku, unashonea kwa ndani na huku unashonea kwa ndani, unakuja unakutanisha katikati. Sasa baada ya kuwa umeweka piki yako kama hivi na huku umeweka kama hivi, umeona kabisa. Kwa hiyo kinachofuata unageuza hivi, unashona hii kigozi pote huku. Kwa hiyo utaanzia hapa, utaanzia hapa, utakuja katikati. Twende pamoja uone namna ya kufanya. Kwa hiyo utashika hii, utashika hii na hii, namna hii, namna hii. Ukishafika hapo unakata hapo, unahakikisha je, pamekaa unyama? Yes, pamekaa vizuri namna hiyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unakuja pia huku, ukija pia huku, ukija pia huku unashona the same kama ulivyoshona huko. Kwa hiyo unashona ndani kwa ndani huko, unashona ndani kwa ndani. Ukishamaliza hapo unakuja unakamilisha kwa hapa katikati. Kwa hiyo ili upate balance ya huku na huku, unajitahidi kushona huku na huku, alafu baadaye hapa katikati unapakamilisha tu vizuri kabisa. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unaangalia, je, nikienda kwenye pasi, yes, kote pamekaa vizuri namna hiyo, na huku pia pamekaa vizuri. Kwa hiyo twende tukanyooshe kwenye pasi uone namna yako kola ilivyokaa vizuri. Baada ya kuwa umemaliza hapo, angalia hapa kwenye kola hapo unachana hivi, sawa. Kwa hiyo unanyoosha hapa.
Katokea nini hapa?
Shoti.
Kila kitu ni shoti.
Yaani humu ndani palikuwa na shoti ya kipumbavu yani toka tumeweka ile mita. Alafu na huku pia tunaweka.
Weka.
Kwa ukishamaliza hapo, tunakuja sasa tunanyoosha huku. Kumbuka kama nilivyowaambia. Kwa hii unanyoshia kitambaa na huku pia unanyoshia kitambaa. Kwa Hiyo na hapa kati tunanyoshea kitambaa bandugu. Ukimaliza sasa unajaribu, je, is it kujaling? Ni Kiingereza cha ndani sana hicho. Umeona ina sound good. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha sasa hapa, hapa na huku na huku, hapa na huku, ili tuje tukamilishe hapa tunyooshe. Umeona kola ambavyo inakuwa haiwezi kukusumbua kabisa. Kwa tuendelee kuwa hapa ni Suitland. Usisahau pia kushare kwa marafiki na wao wapate maunyama kama haya, maujuzi haya. Maliza hapa utaunga sasa hii na huku. Kwa hiyo utaunga, hakikisha hujaungia nje. Kwa hiyo utaunga hii na hii, hii na hii, na pia utaunga hii na hii. Kisha maliza hapo, ndugu jamaa na marafiki, tunakuja tunaunga hapa tu chap. Kwa hiyo unaona kola ambavyo ni rahisi, yani unakuja kwa ndani lakini unaunga huku na huku na huku. Kisha kamilisha hapo, umeona kama hivi. Sasa kuna namna mbili. Unaweza kashika huku ndani kwa ndani huku, umeona huku. Hakikisha hii na hii, hii na hii, kashonea ndani kwa ndani huku. Umeona? Kwa hiyo ukalinganisha ile ya kwenye kola na hii ya kwenye bega hapo. Kashona hapo. Kwa hiyo unaweza kaona hii inaweza kawa nzuri kabisa. Kwa hiyo kinachofuata ni kwenda kunyosha tu na kuweka mkono. Tunaenda kunyoosha kola yetu ikae vizuri na huku ikae vizuri, alafu na kuweka mkono. Chap. Kwa hiyo naihakikisha ni yenyewe. Angalia namna kola haitakiwi Ikae hivi. Umeona mtu amevaa kola imekaa hivi. Mtu akivaa kola inakaa hapa. Umeona hapa hatujainyosha. Kwa hiyo tunakuja kuiangalia namna gani itakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo hii by the way koti ni ya kwangu. Kwa hiyo kabla haijaisha unaweza kaona namna gani inakaa. Hii ni velvet ya green. Kwa hiyo unaweza kaona vitu ambavyo vinakuwa mnyama kabisa. Kwa hiyo twende tukanyoshe koti yetu alafu baadaye. Kwa mwanangu, hii unaiweka pembeni kwanza, unanyosha. Hii kigozi unaikandamiza kwa ndani kabisa isionekane kwa nje. Namna hiyo. Kishamaliza hapo, hii unaikunja namna hii. Sababu mwanzoni tulikuwa tumeshaikunja kabisa. Kwa ukishamaliza hapo, unaikunja hivyo. Unaweka kitambaa, kumbuka hii ni velvet eh. Unaona hata ukiweka kitambaa bado inakausha. Kwa hiyo tunafanya hivyo hivyo kama tulivyofanya huko. Kwanza kabisa hii tunaikandamiza. Hii sio kwa velvet tu, hii lazima hii kitambaa isionekane kwa huko. Ukishamaliza unailaza namna hii. Yes man, yes man. Unailaza kwa hivi. Alafu unaweka kitambaa kuondoa mpauko fulani. Kwa ukishamaliza hapo, unaendelea na kunyosha. Unaendelea kunyosha, naona kama inapauka, kwa hiyo nimezidisha uzito. Unaelewa? Kwa hiyo tunageuza kwa ndani pia tunanyosha. Hivi. Tunageuza kwa ndani pia tunanyosha namna hiyo. Kishamaliza hapo, tunageuza hivi. Unaona kola yetu inapokuwa, kola yetu inapokuwa unyama. Kwa hiyo unaweka mto wako hivi. Kwa hiyo hapa tunanyosha moja kwa moja koti kabisa. Unaona inapokaa unyama. Kishamaliza hapo, the same way una apply na huku pia.
Sasa baada ya kuwa umemaliza kunyosha kama hivi, imekaa vizuri kola yako. Umeona hizi piki lazima uzishikishe kidogo. Kwa hiyo utakuja kwa huku ndani kidogo, utachoma hapa na sindano ya mkono. Kwa hiyo utashikisha, hakikisha kabisa sehemu unayoshikisha ni sehemu sahihi. Ukishamaliza hapo unakuwa unyama kabisa. Kwa hiyo na sehemu ya pili utafanya hivyo. Sehemu ya pili utafanya the same kama ulivyofanya namna hiyo. Kwa hiyo sehemu kituo kinachofuata ni kuweka kola, ndugu zangu wapendwa, ni kuweka mkono, sorry. Kwa ukishamaliza hapo, koti yetu itakuwa imemaliza. Kwa baada ya kuwa umemaliza yote hayo, hii chest tunairudisha huku namna hiyo. Kwa hiyo unakamilisha sasa ile sehemu. Baada ya kuwa umeangalia kama mkono wako uko center, ile sehemu tu unaikamilisha namna hii vizuri kabisa bila shida. Baada ya kuwa umeweka alama pia, na hapo utaweka mkono wako wa pili sasa. Baada ya kuwa umeweka wa kwanza, aha, utashona hapo.
Hapo sikini kwako hapo ndio chako.
Ukishamaliza hapo, unaangalia kama mkono wako umekaa vizuri. Kwa hiyo ukishamalizia hapa, Kwa hiyo inakuwa tayari nyama huwa hapa. Kinachofuata sasa tunahakikisha kuna sehemu ya marinda. Kinachofuata sasa tunakuja kuweka shoulder. Shoulder yetu mkono huu hapa. Tunakuja kuweka shoulder. Shoulder yetu hii hapa.